Hello my people, mambo vipi? Mpo poa? Hey, habari za Jumamosi. Hey. Kama mnavyoona masika imeanza ingawa imeunganika na El Nino. Umeona hizi nazi? Hizi nazi ndo za mbegu hizi, zikisha kauka hivi zikiwa za kijani fulani hivi, lakini ndani lazima maji yasikike yanatembea, yaani nazi ile iliyokomaa imepitiliza. Tikisa hivi. Nasikia maji haya. Haya. Na hii hapa tukitikisa hivi inanikimbia. Nasikia maji haya. So hizi nazi unavyoziona hivi ndio nimetoka kuchukua kwa ajili ya mbegu ili kwamba tuende tukazipande. Tumechukua nyingi sana, tumechukua nyingi sana. Nyingine tulitangulia kuchukua ziko huko ndani, na hizi pia tumechukua leo, tumetoka kununua kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kupanda. Fungua buti, fungua buti. Niko na bros hapa, unaona bwana, pam. Mbona mziki huu hapa? Ziko nazi 63 hapa, ziko 63. Hizi zote hizi zimekomaa kutosha. Tulia basi, tulia basi, wewe sio engineer sawa? Acha ujinga, umesikia? Zimekomaa kutosha. Kwa hiyo unavyoziona hivi, tunaenda kuzipanda. Ukizichunguza vizuri, ukiichunguza hii moja hii, utaona upande mmoja katika hizi pande zake tatu, pande moja ni pana kama hivi. Kwa hiyo ikiwa pande pana kama hivi, hapa ndo unapageuza sasa, unailaza namna hii, unailaza hivi. Nafikiri palipo pana sana ni hapa. Kwa hiyo unaigeuza hivi, si unaona hiki? Hausimamishi hivi. Wanashauri unalaza hivi. Kwa hiyo unalaza hivi kwenye shimo lako, alafu unafukia. So hizi nazi unavyoziona, pandisha, pandisha buti wewe. Hizi nazi unavyoziona hivi, tumetoka kununua nazi moja. Pandisha, pandisha, pandisha hivi, pandisha hivi. Unavyoziona hivi, tumetoka kununua nazi moja shilingi 3,000 moja, lakini akipandikiza kabisa yeye mwenyewe, alafu wewe ukachukue zilizoanza kuota, yani miche, shilingi 7,000, 6,000 mche mmoja. Kwa hiyo mimi kwa sababu hii nazi ukiifukia ukaipanda inakaa miezi 3 ndo inaanza kuchomoa. Nimeona nichukue nikaifukie mwenyewe nikaipande maana yake, alafu baada ya miezi 3 iweze kumea shambani moja kwa moja, maana hizi za kuhamisha hamisha miche nazo huwa sio nzuri sana, hazileti sana afya. Kwa hiyo hapa nikichukua naenda kuzilaza mwenyewe shimoni na ninafukia na kambolea kidogo kwa juu, alafu mvua inafanya kazi. Hizi zitakuwa zinamwagiliwa na mvua tu, kwa sababu naenda kuweka shambani, shambani kule kwenye eka zangu nyingi kule ndo naenda kuweka. Kwa hiyo ndio maana nataka niwahi mwezi wa 12 mwanzoni kabisa nikazizike, mwezi wa 12 mwanzoni kabisa nikazizike, ili zikikaa miezi 3, mwezi wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, miezi 3 tayari zinazi zinaanza kuota. Kwa hiyo mpaka ikafika tena masika ijayo zitakuwa zimeshachomoka vya kutosha. Kwa hiyo nakushauri na wewe ndugu yangu, fanya mambo kama haya ili yakusaidie baadaye. Tunapanda saizi, hatujui baadaye. Tunapanda saizi ili kwamba ziweze kutusaidia baadaye, kama sio sisi basi watoto wetu. Mimi naenda kuanza kupanda leo kwa sababu Songea ni hali ya joto kama Morogoro, lakini Songea hatulimi nazi, ila tunakula sana nazi. Sasa mimi nataka niende nikajaribu nione zitaota, zitazaa. Nataka nikajaribu mimi, nataka mimi ndo nikae case study, wengine wafuate. Upo watu wanalima tangawizi, wanalima mazao yote kem kem. Ardhi yetu ina rutuba sana, lakini sasa hili ni zao la kwanza, kwa sababu hata eneo ambalo nimejenga mimi kule Songea lina mchanga mchanga, nikipanda najua zitakwenda, lakini shambani kule ni udongo. Nataka nikajaribu kwa sababu nimeona Dodoma wameanza kupanda nazi. Sasa Dodoma ni kubaya kuliko kwetu. Dodoma ni kukame, kwetu sio kukame, ila hali ya joto kama kawaida, kama tu Morogoro. So kutokana na hilo nimeamua sasa na mimi nichukue niende nikafanyeje, nikapande, alafu nione maendeleo yake. Nitakuja nikuonyeshe baada ya miaka miwili mitatu. Sawa ndugu yangu, mimi nakupenda sana, ndio maana nakuonyesha vitu kama hivi. Usije ukafikiri kwamba sijui ni aje mimi, kwa sababu nakupenda ndio maana nakushirikisha na wewe, ukiweza ufanye kinachowezekana leo kisingoje kesho. Sawa wapendwa, mimi nawapenda sana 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 sana. Niko na blaza hapa.
Huyu ni mtoto wangu, ni mtoto wa ndugu yangu jamani. Amekuja kunitembelea kwa muda, muone alivyofutua macho, njaa inamuuma. Si mmekula mapapai?
Ndiyo.
Subiri kidogo tu msosi utakuwa tayari. Kwa hiyo mambo kama haya nitaka tu niwaonyeshe ndugu zangu ni alafu muone. Wewe dondosha comment hapo chini unasemaje. Hii ndio nazi moja, nazi zile unazonunua sokoni shilingi 1500, 2000 ndio hizi hapa. Kwa hiyo mimi naenda kuzipanda. Hapa shamba moja ninapanda nazi kama 40 hivi kwa sababu ni hatua mita 3 kutoka mche mmoja mpaka mche mwingine. Kwa hiyo pale katikati maanake nitapanda kitu kingine kama mahindi nini nini, nitapanda mazao ya muda mfupi wakati hizi zinaendelea. Wakati hizi zinaendelea. Sawa ndugu zangu? Nawapenda sana. Chao.